Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kwa ufikiri kwako rafiki kuna mchango moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema uhuru katika fedha na uchumi, ama uhuru wa mwana wa Mungu katika fedha na uchumi, katika eneo la fedha na uchumi. Na hii ni wiki yetu ya pili, tumeshazungumza mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo ni muhimu ukatafuta wiki ile ya kwanza ukasikiliza, lakini pia na vipindi viwili vilivyopita. Maana yake tumezungumza mambo mengi ya kimsingi, mambo ambayo nafahamu na uhakika ukiyachanganya yote yataleta mabadiliko katika maisha yako. Na leo tutapiga hatua pia, tutaanza kuangalia mambo kadhaa ambayo naamini yatatusaidia zaidi kutupa uelewa wa namna ya kuishi katika uhalisia wa ile ambayo tunalizungumza. Kumbuka tu mafundisho yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp, na kwa maana hiyo basi unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge. Namba ni 0789500242, 0789500242. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wazaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Na mwisho namshukuru Mungu pia kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukichangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio, umefanya maamuzi ya kuwa partner. Nasema asante sana, neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo izidishwe kwako. Kwa kweli unaleta tofauti kubwa sana katika maisha ya watu. Kwa kushiriki hili, maana yake ni kwamba wewe ni mtendakazi pamoja na Kristo, wewe ni mtendakazi pamoja na Roho Mtakatifu, ni mtendakazi pamoja nami, na kwa pamoja tunashirikiana kutimiza mapenzi ya Baba ambayo ni kuona watu wote wanaokoka na kufikia ujuzi wa kweli. Kwa hiyo nasema hongera sana sana. Kama unasikiza kwa mara ya kwanza, karibu katika mafundisho ya Kristo. Hapa tunakufundisha kufikiri kama Kristo na wala sio kama Adamu. Na kwa maana hiyo unaweza kusikia vitu ambavyo viko tofauti kidogo na kufikiri kwako. Usikasirike ukazima redio ama ukatoka kwenye grupu, ila nipe walau siku mbili tatu, Roho Mtakatifu ataweza kuleta mabadiliko ya kweli katika maisha yako. Baada ya kusema hayo basi, nataka tupige hatua, tuendelee na somo letu. Kama nilivyosema, linaitwa Uhuru katika fedha na uchumi. Sasa tumeshazungumza mambo mengi na nataka tupige hatua, tusogeze kidogo siku ya leo, lakini jambo kubwa la msingi ambalo nataka ulitambue, mimi nayo tambue, kwamba tulipozaliwa mara ya pili, maana yake ni kwamba Mungu ametuhamisha kutoka katika mamlaka ya shetani ambayo ndio ina ushawishi na kutawala ulimwengu wote tunaouona, sawa, na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Na kwa maana hiyo, pamoja na kwamba tuko hapa duniani, sisi sio sehemu ya ulimwengu huu. Kwa lugha nyingine, sisi tuko hapa duniani, tuna mfumo wetu tofauti kabisa, tuna style yetu ya maisha tofauti kabisa na ya watu wa ulimwengu huu. Ndio maana Warumi 12 mstari wa 2 anasema, msifuatishe kawaida ya ulimwengu huu, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya katika fikra zenu. Sasa ulimwengu huu ambao uko chini ya ushawishi wa Ibilisi, waraka wa kwanza Yohana 5:19 tuliona hilo, maana yake unatuchukia kama ambavyo Bwana Yesu alisema Yohana 17:14 hadi 16, kwa kuwa sisi sio sehemu ya ulimwengu huu. Na nalirudia hili tena na tena ili liweze kukaa katika akili yako. Hutakaa uweze kufanikiwa na kushinda katika mfumo unaokuchukia, mfumo ambao umetengenezwa kutenda kazi kinyume na wewe. Hutaweza kufanikiwa. Huu mfumo kwa Kiingereza tunasema the system is rigged against you. Kwamba huu mfumo umetengenezwa kukuhujumu. Huu mfumo haujatengenezwa kukuwezesha wewe wala kufanikisha wewe. Tuko sawa? Sasa nikakwambia kwa kuwa ulimwengu unakuchukia, na maana yake na mfumo wa uchumi pia unakuchukia, na kwa maana hiyo lazima ufanye maamuzi sasa ya kuendesha maisha yako ya kila siku kwa kutegemea mfumo wa uchumi wa ufalme wa Mungu. Tuko sawa? Sasa tukaona Tofauti walau mbili tatu kubwa kati ya uchumi unavyoendeshwa katika ufalme wa Mungu na kati ya uchumi unavyoendeshwa katika ufalme wa Shetani. Katika ufalme wa Shetani ama ufalme wa ulimwengu huu, kitu cha kwanza, binadamu wanategemea nguvu na uwezo wao katika kukutana na mahitaji yao ya kila siku, katika kutafuta shughuli za mafanikio na ustawi. Katika mfumo wa Mungu ama ufalme wa Mungu, tunategemea, binadamu wanamtegemea Mungu na nguvu zake. Kwa hizi ni tofauti mbili kubwa ambazo nataka uzione. Sasa muda sio mrefu nitaanza kufundisha tunategemeaje basi hii nguvu na uwezo wa Mungu. Lakini pia tukaona kitu kingine kwamba katika mfumo wa uchumi wa ulimwengu huu watu wanatajirika ama wanaongezeka kwa kulimbikiza, kwa ubinafsi na kwa maana hiyo uchoyo. Kwa hiyo unaongozwa na uchoyo. Uchoyo ambao unadhihirika katika watu kujilimbikizia na kuwa wabinafsi. Lakini ufalme wa Mungu watu wanaongezeka kwa kutoa, na kwa maana hiyo msingi wake ni ukarimu. Tunakuwa sawa. Sasa tukaona pia kwamba ninapotegemea nguvu zangu na uwezo wangu, ama ninapomtegemea mwanadamu na nguvu zangu, Yeremia 17:5, hayo ni maisha ya laana. Na ninapomtegemea Mungu na nguvu zake, hayo ni maisha ya baraka. Natumaini bado unalikumbuka hilo. Tukaenda tukaangalia kwenye Kumbukumbu la Torati 8, tuliangalia ile mstari wa 11 kama unakumbuka, mpaka mstari wa 18 tuliishia pale. Kwa hiyo kuna vitu vichache nataka nivirudie pale, alafu tutapiga hatua. Kwa hiyo moja kwa moja nataka tena kwenye mstari wa 17. Sasa kumbuka alisema hivi kwamba utakapokuwa umekula na kushiba, utakapokuwa umejenga nyumba, anasema biashara zako zitakapokuwa zimeongezeka, fedha yako na dhahabu yako ama na utajiri wako utakapokuwa umeongezeka, na kila kitu ulichonacho kitakapokuwa kimeongezeka, anasema angalia usije ukainuke moyoni mwako. Alafu mstari ule wa 17 sana anasema hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Sasa sikia 19. Anasema lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo hii ya kuwa mtaangamia bila shaka. Sasa kama nilivyosema, lengo la Mungu anataka kukutajirisha. Hataki utajirishwe na kitu kingine. Sasa anavyosema kuandamia miungu mingine ni nyepesi sana ukaipanchi ukasema hao wanaabudu mizimu, wanaabudu nini, mimi siabudu. Okay, twende taratibu, slowly, twende taratibu. Twende taratibu. Twende kwenye Kutoka mlango wa 20. Mungu amewapa Israeli amri 10, alafu kuna maelezo anayatoa pale kwa Musa. Twende mstari wa 22. Anasema Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli hivi, ninyi wenyewe mmeona ya kuwa nimenena nanyi kutoka mbinguni, msifanye miungu mingine pamoja nami. Sasa anakutajia, ukisikia anasema miungu mingine ni miungu gani? Anasema miungu ya fedha wala miungu ya dhahabu msijifanyie. Alafu 24 anasema utamfanyia madhabahu ya udongo, utanifanyia madhabahu ya udongo, nawe utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, kondoo zako na ng'ombe wako. Kila mahali utakapoweka ukumbusho jina langu, hapo ndipo nitakapokujilia na kukubarikia. Okay, tena taratibu. Kwa hiyo Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wasije wakajitengenezee miungu mingine, miungu ya fedha na dhahabu. Wasije wakaitumikie, wasije wakaiabudu. Alafu anasema mimi nataka niwabariki, na baraka ya Bwana hufanya nini? Utajirisha. Kwa hiyo mpango wa Mungu tangu mwanzo ni kutajirisha wewe, lakini hataki uabudu wala utumikie miungu mingine. Sasa nikuulize swali moja jepesi tu.
Tukija kwa mfano kwenye eneo lako la fedha, aidha unafanya kazi unalipwa mshahara, ama unafanya biashara unapata faida. Naomba nikuulize swali la msingi. Kati ya Mungu na hiyo fedha, nani ana sauti ya mwisho kwenye maisha yako? Nani ana sauti ya mwisho? Okay, ngoja nirahisishe. Umeamka Jumapili asubuhi, unajiandaa kwenda kanisani. Ibada inaanza saa 3 kamili. Saa 1:30 mtu amekupigia simu. Anakwambia, aisee, ile milioni 3 uliokuwa unaitaka, ngoja tuongeze kidogo, ile milioni 5 uliokuwa unaitaka ninayo, lakini shida ni kwamba saa 4:30 nasafiri na sitarudi mpaka baada ya wiki 3. Kwa hiyo kama utaweza saa 4 kasoro tukutane sehemu A ili uje uchukue hela yako. Swali, kumbuka saa 4 kasoro ulitakiwa huko kanisani kwa sababu ibada inaanza saa 3. Utaenda wapi? Utaenda kanisani kwenye ibada ama utaenda kufuata ile milioni 5? Wengine wanatabasamu, wanasema mwalimu, jibu liko wazi, nitafuata milioni 5. Kwa hiyo ina maana kati ya Mungu na neno lake na fedha, nani ana sauti ya mwisho katika maisha yako? Ina maana hapo fedha ana sauti ya mwisho. Kwa hiyo anayekupangia namna ya kuendesha maisha ni nani? Ni fedha. Na kwa sababu hiyo unayemwabudu ni nani? Ni fedha. Unayemtumikia ni nani? Ni fedha. Mara ngapi wengi mmeacha kwenda kanisani kwa sababu kuna mvua inanyesha, kwa sababu kuna foleni, lakini kwenda kazini ama kwenda kwenye eneo la hela mmetembea na mvua, mmefika ofisini mmeloa chapa chapa, lakini kanisani uende. Where is your value? Heshima yako iko wapi? Mungu ana nafasi kiasi gani? Sasa tukiwa na hilo, kwa anasema hivi, ninaposema nguvu zangu na uwezo wangu ndio umenipatia utajiri huu, mwisho wa siku nitaishia kuabudu fedha na dhahabu. Kwa lugha nyingine, nitafanya maamuzi kwa kuangalia fedha na mali, na wala sitafanya maamuzi kwa kuangalia neno la Mungu linasema nini. Na ninapoanza kutegemea nguvu na uwezo wangu, maana yake ni kwamba nimeamua kuishi chini ya laana. Kumbuka, mimi nimekombolewa kutoka katika laana ya Torati, lakini kwa maamuzi yangu mwenyewe na utashi wangu mwenyewe najirudisha kwenye laana. Kwa hiyo itakuwa mimi ni mtu niliyebarikiwa, lakini nimeamua kwenda kuishi chini ya laana. Na kwa maana hiyo nakuwa nimeikataa baraka isifanye kazi katika maisha yangu, nakuwa okay. Je, nielezee hapa. Nilifundisha kwenye ile somo kwamba maamuzi ni kiongozi wa imani. Baraka iliyoko katika maisha yako inatenda kazi kupitia imani. Vile vile na laana itatenda kazi katika maisha yako kupitia imani. Tarudia tena. Baraka au laana, vyote viwili vinatenda kazi kwenye maisha yako kupitia imani yako. Na imani yako inatenda kazi sawasawa na kuamini kwako. Kwa hiyo kama unaamini kwenye nguvu zako mwenyewe kukutajirisha na kukufanikisha na kukutunza, kufuatana na Yeremia 17:5, maana yake ni kwamba umechagua maisha ya laana. Na kwa sababu hiyo imani inaingia kazini kwa sababu ya hayo maamuzi yako. Imani inaanza kutenda kazi ikishirikiana na nguvu ya Mungu ambayo iko ndani mwako, Waefeso 3:20, na kuleta udhihirisho wa maisha ya laana katika maisha yako. Ndio maana utaona umaskini wa mtu aliokoka huwa ni mbaya. Yaani umaskini wa hatari, mpaka ukiangalia unavunjika moyo. Ukutana na mlokole anaumwa, anaumwa kweli. Yaani mpaka ukiangalia unavunjika moyo, mpaka unaanza kuwa na maswali kuhusu Mungu. Lakini ukweli ni kwamba yeye mwenyewe kupitia kufikiri vibaya anaamini vibaya, na kwa kuwa anaamini vibaya amesababisha imani yake na nguvu ya Mungu itende kazi vibaya katika maisha yake, kwa kuwa ameaminia laana. Unanielewa?
Unasema mimi siwezi kuaminia laana. Okay, kumbuka unaposema nguvu zangu, unapoamini katika nguvu zako na uwezo wako kukufanikisha. Okay. Tufanye hivi. Turudi tena kwenye nani? Kwenye Warumi, Kumbukumbu la Torati, sorry. Tena kwenye Kumbukumbu la Torati 8. Tutaelewana tu. Kumbukumbu la Torati 8:11. Kama nakumbuka, tuanze mstari wa 12. Anasema hivi: angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Tena taratibu. Alafu anasema na makundi ya ng'ombe ambayo nilikwambia ni biashara, na ya kondoo atakapoongezeka. Alafu anasema fedha maana yake fedha za matumizi, na dhahabu maana yake utajiri wako utakapokuwa umeongezeka, na kila kitu ulichonacho kitakapoongezeka. 14. Basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako. 17 anasema hapo usiseme moyoni mwako nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo. Twende taratibu. Kwa hiyo Mungu anasema nini? Anasema kuhusiana na chakula unachokula, ambao chakula kinawakilisha nini? Inawakilisha mahitaji yako. Anasema yeye ndo anataka akuhudumie. Wafilipi 4:19. Ndio akaambia nenda akawaambia watu wangu Wafilipi 4:19. Kwa mimi nataka kuwajaza kila kitu anachokihitaji sasa na wingi wa utajiri wa utukufu wako katika Kristo. Anazungumzia nyumba. Yeye ndo anataka akupe nyumba, akupe nguvu za kujenga nyumba, akupe nguvu za kumiliki nyumba. Anazungumzia ng'ombe wako na kondoo wako atakapokuwa wameongezeka. Maana yake anazungumzia biashara zako. Kwa hiyo yeye ndo anataka akupe nguvu za kufanya biashara na kufanikisha katika biashara yako. Anazungumzia fedha yako pamoja na utajiri wako utakapoongezeka. Kwa hiyo anataka uwe na fedha za matumizi za kutosha, na anataka pia uwe na mali za kutosha, ama akiba, hazina ya kutosha. Sasa anasema usije ukainuke moyoni mwako ukasema ni nguvu zangu na uwezo wangu. Sasa tena taratibu. Inapokuja kwenye swala la mahitaji yako, swala la kujenga nyumba, swala la biashara, swala la fedha za matumizi, swala la utajiri ama hazina, akiba, na swala la maeneo mengine yote, je, unamtegemea nguvu zako na uwezo wako ama unategemea nguvu za Mungu? Sasa usilete siasa ukasema of course namtegemea Mungu maana ndo ananipa nguvu. Hazungumzii nguvu ya ugali, hazungumzii nguvu ya kutembea na miguu miwili, anazungumzia supernatural power, anazungumzia nguvu ya kiungu ambayo inatenda kazi kupitia ufalme wake. Ndicho anachokizungumza hapa. Kwa hazungumzii nguvu ya ugali kwamba umeamka haumwi una afya njema. No, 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 no. Anazungumzia nguvu ya kiungu, supernatural power, nguvu ambayo inatakiwa kufanikisha, inatakiwa kuwezesha uwe na utoshelevu siku zote, inatakiwa kusababisha uwe na nyumba, inatakiwa kusababisha uwe na biashara, inatakiwa kusababisha uwe na fedha za kutosha, uwe pamoja na akiba ya kutosha, ama uwe na utajiri wa kutosha na kila kitu unachohitaji. Ndio lengo lake. Sasa ninapoamua kutegemea nguvu zangu na uwezo wangu, Yeremia 17:5 anasema hayo ni maisha ya laana. Kwa hiyo maana yake nini? Kwa mfano, nataka kujenga nyumba. Napotaka kujenga nyumba, kwa hiyo naanza kuangalia, nasema okay, nataka kujenga nyumba, hii nyumba itagharimu labda nyumba shilingi bilioni 50. Natoa mfano tu. Kwa hiyo milioni 50 maana yake sasa hapa itabidi nikope, alafu nikishakopa hapa, na siwezi kukopa hela yote, benki wanaweza kunikopesha shilingi milioni 20. Kwa hiyo nitakopa shilingi milioni 20, nitaanza kujenga nyumba, alafu hiyo milioni 30 iliyobakia sasa nitaendelea nikimalizia kidogo kidogo kwenye mshahara wangu hapo, nitakuwa natenga hapo shilingi laki tatu tatu, namalizia taratibu. Najua katika miaka 10 nitakuwa nimemaliza hii nyumba. Biblia inasema umeamua kutegemea nguvu zako na uwezo wako, na kwa maana umechagua maisha ya laana. Sasa kwa sababu hiyo, kumbuka nilikwambia imani ni kuchukua hatua sawa sawa na kuamini kwako. Na wewe unaamini katika kutumia nguvu zako na uwezo wako kustawi, kufanikiwa na kukutana na mahitaji yako. Kwa hiyo unapochukua hatua hiyo, maana yake ni kwamba unakuwa umeachilia imani yako, na imani yako inaingiza nguvu ya Mungu kazini, nguvu ya Mungu ambayo tayari iko ndani mwako. Kwa hiyo nguvu ya Mungu ikishirikiana na imani yako ambayo inaweza kufanya vitu vyote, italeta udhihirisho wa maisha ya laana katika maisha yako. Sasa jinsi imani inavyotenda kazi, tafuta kitabu cha Imani Makini. Narudia tena, hakikisha umepata kopi ya kitabu cha Imani Makini.
Maana utanielewa vizuri sana naongea kitu gani. Kwa sababu imani yako, huna tatizo la imani. Imani yako inafanya kazi masaa 24. Lakini imani yako inaelekezwa na kuamini kwako. Imani yako inapangiwa kazi na kuamini kwako. Kuamini kwako kusema imani kafanye kazi sehemu kwenye laana, imani inaenda kufanya kazi kwenye laana. Imani yako ikisema imani kuamini kwako kusema imani kafanye kazi kwenye baraka, itaenda kufanya kazi kwenye baraka. Kwa hiyo imani haina uhuru wa kuchagua. Imani inapangiwa na kuamini kwako. Tuko sawa? Lakini ningeweza kusema kwenye nyumba ya milioni 50 natakiwa kufanya, nasema kwenye nyumba ya milioni 50 iko hivi. Sasa nitakachofanya, nachukua okay. Najiunganishaje na baraka sianze kufanya kazi? Twende kwenye Matendo ya Mitume 20. Sio Matendo ya Mitume 20. Matendo ya Mitume 20, alafu tusome mstari ule wa 35. Sasa nitaomba nisome kwenye Biblia ya tafsiri ya kusoma kwa urahisi, kwa sababu kwenye tafsiri ya kawaida anasema hivi: katika mambo yote nimeonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge. Umesikia? Imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Sasa naomba nisome huo mstari kwenye TKU. TKU ameandika vizuri. Anasema hivi. Listen this one. Listen this one. Anasema daima niliwaonesha kwamba mnapaswa kufanya kazi nilivyofanya na kuwasaidia wadhaifu. Kwa sasa sababu ya kufanya kazi ni ili kuwasaidia wadhaifu, sio unafanya kazi ili kujikimu. Umeiona hiyo? Kwa kama naenda kufanya kazi inakubaliana kabisa na kwenye Waefeso nadhani mlango wa 4, sikumbuka nadhani mstari wa 27 ama 28. Anasema muibaji na asiibe tena, ni afadhali afanye kazi ili apate kitu cha kuwasaidia wahitaji. Kwa hiyo kwenye picha na mtazamo wa Mungu, tunapofanya kazi ama biashara ni kwa ajili ya kupata fedha za kuwasaidia wahitaji. Okay. Kwa hiyo anasema niliwafundisha kukumbuka maneno ya Bwana Yesu aliyosema ni baraka kuu kutoa kuliko kupokea. Bwana Yesu anasema ni baraka kuu kutoa kuliko kupokea. Sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba ninapotoa, maana yake nakuwa nimeachilia imani yangu kwenye baraka. Na kwa maana hiyo imani inashirikiana na nguvu ya Mungu kuleta udhihirisho ama kutenda kazi katika maisha yangu sawa sawa na baraka ya Bwana, kuleta udhihirisho wa baraka. Na baraka ya Bwana hufanya nini? Utajirisha. Kwa hiyo maana yake ningechukua milioni 1, nikasema milioni 1 hii ngoja niitoe ili kusaidia watu masikini, ili kusaidia watu wengine waweze kusikia habari njema ya ufalme wa Mungu. Kumbuka Bwana Yesu anasema wakati Yohana yuko gerezani anasema ni wewe ama tumtarajia mwingine? Anasema nenda kawaambie Yohana, kamuonyeshe na kumueleza mambo mnayosikia na kuyaona, kwamba wafu wanafufuliwa, nini viwete vipofu wanaona, viwete wanatembea, wakoma wanatakaswa. Alafu anasema na habari njema inahubiriwa kwa maskini. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unapotoa hela unasema hii milioni 1 naipanda katika ufalme wa Mungu ili injili iweze kuwafikia watu, na kwa sababu hiyo naamini, umeshasikia? Naamini napokea nyumba ya milioni 50 sawa sawa na labda Kumbukumbu la Torati 6:10 hadi 11, ama sawa sawa na Kumbukumbu la Torati 8:12. Kwa hiyo maana yake nakuwa nimeachilia imani yangu. Sasa kuna mawili, either naweza ikatokea dili nikanunua nyumba, ama naweza nikaanza kupata channel, fursa za biashara na kazi zikaanza kuniingizia hela ambayo ikanisababisha badala ya kutumia miaka 10 kujenga nyumba, nikakuta nimeijenga hiyo nyumba ndani ya miezi 6 ama ndani ya mwaka mmoja. Na kwa maana ni nguvu ya Mungu inakuwa ina supply ujenzi wa ile nyumba. Sijui kama unaanza kupata hicho kitu rafiki. Kwa hiyo ina maana nilivyotoa, anasema ni baraka kutoa, baraka kuu kutoa kuliko kupokea. Kwa hiyo ninavyotoa, kwa nini natoa? Kwa sababu naamini mimi nimebarikiwa, ndio maana natoa. Ninaamini mimi ninayo, ndio maana natoa. Na kwa sababu hiyo inanisababisha mimi niwe nimeachilia imani yangu, kwamba niwe nimechukua hatua kama mtu aliyebarikiwa, kama mtu aliye tajiri. Na kwa maana hiyo ninaamini kuwa mimi ni tajiri, ninaamini kuwa nimebarikiwa. Kwa hiyo nachukua hatua ya imani kwa kutoa. Nikifanya hivyo nakuwa nimeingiza imani yangu kazini. Imani inasababisha ufalme wa Mungu ama nguvu ya Mungu iingie kazini na kuleta udhihirisho wa hilo ambalo nimeliamini. Kwamba nini? Kwamba mimi nimebarikiwa, nina uwezo wa kujenga nyumba milioni 50. Kwa hiyo ufalme wa Mungu na nguvu ya Mungu inaingia kazini kusababisha hiyo nyumba inajengeka. Kwa hiyo nakuwa niko connected kwenye baraka. Umeshaona tofauti?
Otherwise nikiamua kujitegemea mwenyewe nakuwa nimejiunganisha kwenye laana. Na uzuri wa hii kitu, unaweza ukaanza ukiwa na shilingi 500, ukiwa na shilingi 1000, ukiwa na shilingi 3000. It doesn't matter. Na ukiwa hauna kitu, una uwezo wa kumwomba Mungu akakupa cha kuanzia. Ndio uzuri wa mfumo wa Mungu ulivyo. Kwa hiyo karibu uwe partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Nasisitiza tena, Wafilipi 4:19 ni ujumbe wako. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.